Karibu kwenye simulizi hii ya kusisimua. Leo tunakuambia hadithi ya mvulana mmoja aitwaye Nanai. Mvulana mzuri, maarufu shuleni, lakini nyuma ya tabasamu lake alikuwa na siri chafu. Nanai alikuwa na tabia moja mbaya sana. Alicheza na mioyo ya wasichana. Aliwapata, kisha aliwaacha. Na shuleni mwake alikuwa amefanya wasichana wengi kupata mimba. Lakini kwa sababu ya umaarufu wake, shule ilifumba macho. Siku moja, msichana mpya alifika shuleni. Jina lake Nano. Mrembo, mtulivu, mwenye siri yake mwenyewe. Nanai alimuona Nano na mara moja akaamua, huyu atakuwa mwathirika wake mwingine. Rafiki yake Jeng alifurahi. Wanafunzi wenzao walifanya dau, wakipiga kura ni siku ngapi Nanai atamshinda Nano. Lakini Nano hakuwa msichana wa kawaida. Siku ya kwanza, Nanai alimvutia. Siku ya pili, alimbusu shavuni mbele ya wote. Siku ya tatu, walikuwa pamoja kila wakati, na wanafunzi wote walikuwa wakihesabu siku. Kisha ikafika siku ile. Nanai alimwambia Nano kwamba anapenda, kwamba upendo hauna muda, kwamba amempenda tangu siku ya kwanza. Nano alimsikiliza, akatabasamu na kukubali. Baadaye, Nanai alimwonyesha Jeng alama ya busu kama ushindi. Akasema ameweka rekodi mpya: siku 3, masaa 3 na dakika 33. Lakini furaha yake haikudumu. Siku ilipofika ya kutangaza mshindi wa dau, Nano aliingia darasani. Kila mtu alinyamaza. Lukmdhi aliomba msamaha kwa aibu, lakini Nano hakukasirika. Badala yake, alitangaza mshindi mwenyewe, na mshindi wa dau alikuwa Nano mwenyewe. Alikuwa amejua wakati hasa. Alikuwa amecheza mchezo wake mwenyewe. Akamwendea Nanai, akamwambia kwa utulivu, "Wewe ulichezwa." Nanai aliangalia kwa hasira, lakini Nano aliondoka bila kujali. Siku zilizofuata, Nanai alianza kuhisi kitu cha ajabu. Maumivu tumboni, kichefuchefu. Tumbo lake likaanza kukua. Alikwenda kwa daktari, na daktari alimwambia maneno ambayo hayakuweza kuingia akilini mwake. "Wewe una mimba." Nanai hakuamini, lakini ukweli ulikuwa mbele yake. Yeye, mvulana aliyecheza na mioyo ya wasichana wengi, alikuwa amepata mimba. Karma ilikuwa imemfika, aliambia baba yake. Baba yake alikasirika sana. Alijaribu kutoa mimba, lakini haikuwezekana. Kila njia ilifungwa. Na usiku mmoja, maono yalimjia. Aliona nyuso za wasichana wote aliowaacha. Wasichana waliolia, wasichana walioomba msaada, wasichana aliowadharau. Akajua alikuwa amefanya mabaya makubwa. Hatimaye, Nanai alikwenda kwa Pech, msichana aliyekuwa na mimba yake tangu mwanzo, msichana aliyetembea peke yake shuleni huku akidharauliwa na wote. Akamwomba msamaha kwa machozi. Na siku ile ilipofika, Nanai alijifungua peke yake, bila msaada wa mtu yeyote. Akajua jinsi ilivyoumiza. Akajua jinsi wasichana wale walivyohisi. Nano alionekana tena. Akamtazama Nanai kwa macho ya utulivu, kisha akaondoka bila kusema neno, kwa sababu kazi yake ilikuwa imekwisha. Alikuwa amemfundisha somo ambalo hakuna mwalimu angeweza kumfundisha. Ndugu yangu, hadithi hii inakufundisha nini? Kwamba vitendo vyako vina matokeo, kwamba unachowafanyia wengine kinaweza kukupata wewe mwenyewe, kwamba karma haichelewa, inakuja tu. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.